بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وبعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na risala ya Sheikh al-Imam Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, risalatun fi ad-dima'i at-tabi'iyya lin-nisa. Walillahi alhamdu wal minna. Katika darsa zilizotangulia tuliweza kuiona faslu ya kwanza iliyozungumzia fi maana alhaidhi wa hikmatihi. Kadhalika kaitazama pia faslu ya pili iliyozungumzia fi zamani alhaidhi wa muddatihi. Na leo insha Allah taala biauni Allah subhanahu wa mashiatihi wa karamihi wa judihi wa fadlihi tutaingia alfaslu thalith iliyopewa unwan fi tawari ala alhaidhi, katika yale YENYE KUJITOKEZA au YENYE KUZUKA katika hedhi. Naam, iqra.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين: الفصل الثالث في الطوارئ على الحيض. الطوارئ على الحيض أنواع. النوع الأول زيادة أو نقص، مثل أن تكون عادة المرأة 6 أيام، فيستمر بها الدم إلى 7، أو تكون عادتها 7 أيام فتطهر ل6. النوع الثاني تقدم أو تأخر، مثل أن تكون عادتها في آخر الشهر فترى الحيض في أوله، أو تكون عادتها في أول الشهر فتراه في آخره.
Qala rahimahullahu ta'ala, الفصل الثالث, kipengele cha tatu, fi tawari ala alhaidhi, katika yale YENYE KUJITOKEZA katika hedhi au yale YENYE KUZUKA katika hedhi. At-tawari'u ala alhaidhi anwa'u, YENYE KUJITOKEZA katika hedhi yako katika namna tofauti tofauti. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, ziyadatun au naqsun, inaweza ikatokea katika hedhi ziada au naqsun, au kupungua au mapungufu pia inaweza ikatokea. Mithlu an takuna adatu almar'ati 6 ayamin, mfano ni kuwa ada ya mwanamke ni siku sita. Ni siku sita yeye anakuwa yuko katika ada yake. Fayastamiru biha damu, ikaendelea pamoja na yeye damu, ila sab'atin, mpaka siku saba. Yani fayastamiru bilmar'ati damu ila sab'atin, ikaendelea baul musahaba hiya pamoja na huyo mwanamke, hiyo damu ikasuhubiana na huyo mwanamke ila sab'atin, mpaka siku saba, lakini ada yake ilikuwa ni siku sita. Au takuna adatuha sab'ata ayamin, au ikawa ada yake ni sab'a ayami, ni siku saba. Fatathuru li sita, kisha akataharika ya mwanamke. Fatathuru almar'atu li sita, akataharika mwanamke kwa siku sita, lakini ada yake ni siku saba. Kwa inaweza ikawa ziada au inaweza ikawa Ni nuksan kwa maana ya naqs. Hiyo ni katika at-tawari'u ala al-hayd, mambo ambayo hujitokeza katika hedhi. An-naw'u thani, aina ya pili katika at-tawari'u ala al-hayd, taqaddumun au ta'akhurun, kutangulia au kuchelewa. Taqaddumun, kutangulia, au ta'akhurun, au kuchelewa. Mithlu an takuna adatuha, mfano ikawa ada yake huyo mwanamke fi akhiri shahri, ni mwishoni mwa mwezi, yani yeye anapata zile siku zake za shaharia anazipata mwishoni mwa mwezi. Fatara alhaidha fi awwalihi, akaiona hedhi fi awwalihi, ay fi awwali shahri, akaiona hedhi mwanzoni mwa mwezi. Au takuna adatuha fi awwali shahri, au ikawa ada yake yeye ni mwanzoni mwa mwezi, ndiyo hupata yale masiku yake ya hedhi mwanzoni mwa mwezi. Fatarahu ay fatara alhaidha fi akhirihi, ay fi akhiri shahri, akaiona hedhi mwishoni mwa mwezi. Tumeelewana vizuri? Kwa kadhalika katika mambo ambayo hujitokeza katika hedhi kuna taqaddumun au taakhurun, kutangulia au kuchelewa. Ada yake yeye alikuwa anaona mwanzoni mwa mwezi, ghafla akaja kuiona mwishoni, au ada yake alikuwa anaiona mwishoni mwa mwezi, baadaye akaja kuiona mwanzoni. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وقد اختلف أهل العلم في حكم هذين النوعين، والصواب أنها متى رأت الدم فهي حائض، ومتى طهرت منه فهي طاهر، سواء زادت عن عادتها أم نقصت، وسواء تقدمت أم تأخرت. وسبق ذكر الدليل على ذلك في الفصل قبله، حيث علق الشارع أحكام الحيض بوجوده.
قال رحمه الله تعالى: وقد اختلف أهل العلم في حكم هذين النوعين، na kwa hakika wamekhtalafiana wanawachuoni katika hukumu ya hizi aina mbili. Aina ya kwanza ziyadatun wa naqsun, na aina ya pili taqaddumun au taakhurun. Hizi aina mbili hizi, ziyadatun au naqsun na taqaddumun au taakhurun, hizi aina mbili ikhtalafa fi hukmi hadhain an-naw'ain, ahlul ilmi wametofautiana katika hukumu ya hizi aina mbili, hukumu yake ni gani? Sawa sawa. Wasawabu, na usawa, annaha, hakika yake huyu mwanamke, anna almar'ata, hakika huyu mwanamke, mata ra'at dama, muda atakaoona damu, fahiya haidhun, basi yeye ni mwenye hedhi. Si tumeelewana vizuri? Wa mata tahurat minhu, ay wa mata tahurat min ad-dami, na muda atakapotaharika kutokana na damu, fahiya tahirun, basi yeye huyo mwanamke ni tahara. Sawaun zadat, sawasawa atakuwa amezidia, an adatiha, kutoka katika ada yake, au naqasat, au amepungua, sawa atakuwa amezidia au amepungua. Wa sawaun taqaddamat, na sawasawa atakuwa ametangulia, au taakharat, au amechelewa, am taakharat, au amechelewa. Wasabaqa dhikru ad-dalili ala dhalika fi al-fasl qabla, na kumetangulia kutaja dalili juu ya hilo katika kipengele kilichokuwa kabla yake, kilichokuja kabla yake. Haithu allaqa ash-shari'u, pale ambapo ametundika muweka sharia ahkam al-haidhi, hukumu za hedhi, biwujudihi, katika kuwepo kwake, kuwepo hiyo hedhi. Ikiwepo hedhi na hukumu zake zinathibiti, ukiwa hakuna hedhi na hukumu zake hazithibiti. Kwa hivyo ametundika ash-shari'u ahkam al-haidhi biwujudihi wa adamihi, kwa kuwepo kwake na kukosekana kwake.
قال رحمه الله تعالى: وهذا مذهب الشافعي واختيار شيخ الإسلام ابن تيمية، وقواه صاحب المغني فيه ونصره، وقال: ولو كانت العادة معتبرة على الوجه المذكور في المذهب لبينه النبي صلى الله عليه وسلم لأمته، ولما وسعه تأخير بيانه، إذ لا يجوز تأخير البيان عن وقته، وأزواجه وغيرهن من النساء يحتجن إلى بيان ذلك في كل وقت، فلم يكن ليغفل بيانه. وما جاء عنه صلى الله عليه وسلم ذكر العادة ولا بيانها إلا في حق المستحاضة لا غير.
قال رحمه الله تعالى الشيخ العثيمين: وهذا مذهب الشافعي. Haya ndio madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Kwa muda wowote ambapo kwamba mwanamke ataiona damu, basi yeye kwa wakati huo atakuwa ni haidhun, na muda wowote ambapo mwanamke atataharika, basi yeye atakuwa ni tahirun kwa wakati huo. Haya ndio madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Wa ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ndiyo machaguzi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wa qawahu, na ameyatia nguvu haya machaguzi sahibu al-Mughni, yule mwenye kitabu al-Mughni al-Imam Ibn Qudamah al-Maqdisi rahimahullah ta'ala. Qawahu sahibu al-Mughni fihi, ametia nguvu sahibu al-Mughni ndani ya ikhtiyari hii, wa nasarahu, na ameinusuru na kuitetea. Waqala, na akasema huyo sahibu al-Mughni, walau kanat al-'adatu mu'tabaratan 'ala al-wajhi al-madhkuri, na lau kama ingelikuwa eda au ada ni yenye kuzingatiwa, ala alwajhi almadhkuri, katika wajihi wenye kutajwa, fil madhhabi, katika madhehebu, labayanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ummatihi. Sahibu al-Mughni anafuata madhehebu gani? Madhehebu ya Hanabila. Wanasema lau kama ada ingelikuwa ni yenye kuzingatiwa katika wajihi wenye kutajwa katika madhehebu, labayanahu an-nabiy sallallahu, manake wajihi unaotajwa katika madhehebu ya Hanabila ni kinyume na huu ambao ameutaja hapa Sheikh al-Imam Shafi'i na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sisi tumeelewana vizuri. Na lau kama sasa ingelikuwa ada ni yenye kuzingatiwa katika wajihi wenye kutajwa kwenye madhehebu ya Hanabila, labayanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, angeliubainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Walama wasi'ahu ta'khiru bayanihi, na kusingemtosheleza yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ta'khiru bayanihi, kuchelewesha bayani yake, kuchelewesha ubainifu wake. Walama wasi'ahu, na kusingemtosheleza yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, lama wasi'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kusingelimtosheleza yeye Mtume sallallahu alayhi, lama wasi'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ta'khiru bayani, kusingelimtosheleza yeye kuchelewesha ubainifu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh, pale ilipokuwa, la yajuzu ta'khiru albayani, haifai kuchelewesha bayani, an waqtihi, kunako wakati wake, wa azwajuhu wa ghayruhunna minan nisa'i, na wakeze Mtume na wengineo katika wanawake, yahtajna ila bayani dhalika, wanahitajia ubainifu wa hilo, fi kulli waqtin, katika kila wakati. Falam yakun liyaghfula bayanahu, asingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam liyaghfula bayanahu, ni mwenye kuisahau bayani yake au mwenye kughafilika na bayani yake. Wama jaa anhu sallallahu alaihi wasallam dhikru al'adati, na wala haikuja kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja ada, wala bayanuha, wala ubainifu wake, illa fi haqqi almustahadati, isipokuwa katika haki ya yule mwenye kupata damu ya ugonjwa, la ghair, si mwingine. Haikuja hiyo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametaja ubainifu na utajo wa ada na ubainifu wake hiyo ada, isipokuwa Katika haki ya almustahadha na hakuna mwingine. Umeelewana? Intaha kalamuhu rahimahullah. Naam.
قال رحمه الله تعالى: النوع الثالث صفرة أو كدرة، بحيث ترى الدم أصفر، كما جاء كماء الجروح أو متكدرا بين الصفرة والسواد، فهذا إن كان في أثناء الحيض أو متصلا به قبل الطهر فهو حيض تثبت له أحكام الحيض، وإن كان بعد الطهر فليس بحيض، لقول أم عطية رضي الله عنها: كنا لا نعد الصفرة والكدرة بعد الطهر شيئا. رواه أبو داود بسند صحيح، ورواه أيضا البخاري بدون قولها بعد الطهر، لكنه ترجم له بقوله: باب الصفرة والكدرة في غير أيام الحيض. قال في شرحه فتح الباري: يشير بذلك إلى الجمع بين حديث عائشة المتقدم في قولها حتى ترين القصة البيضاء، وبين حديث أم عطية المذكور في الباب، بأن ذلك أي حديث عائشة محمول على ما إذا رأت الصفرة والكدرة في أيام الحيض، وأما في غيرها فعلى ما قالت أم عطية. نعم.
قال رحمه الله تعالى: النوع الثالث من الطوارئ على الحيض. Aina ya tatu katika yale ambayo hujitokeza katika alhaidh. Qala rahimahullahu ta'ala, baada ya kuwa ametaja aina ya kwanza na aina ya pili, ziyadatun wa naqsun, taqaddumun au ta'akhurun. Baada ya kuwa ametaja hayo na maelezo yake na maelezo ya ahlul ilmi katika hilo, wa mwanamke atakapoona damu fahiya haidhun, na mwanamke atakapoona tahara fahiya tahirun, basi ni tahara. Hayo ndio maelezo ya ahlul ilmi katika hilo. Sawa. An-naw'u thalith, aina ya tatu ni sufratun au kudratun, ni umanjano au uchafu. Katika vyenye kutokeza katika hedhi unaweza ukatokeza umanjano, sufratun, hali ya umanjano katika damu ya hedhi, au kudratun, au uchafu ukapatikana katika damu ya hedhi. Sisi tumeelewana vizuri. Qala rahimahullahu ta'ala, bihaythu tara ad-dama asfara, kwa namna ambayo anaiona damu ni ya manjano. Bihaithu, kwa namna ambayo tara almar'atu ad-dama, mwanamke anaiona damu asfara, ni ya njano. Sisi tumeelewana vizuri. Kama aljuruhi, kama maji ya jeraha. Kama aljuruhi, kama maji ya jeraha, inakuwa na umanjano manjano kama maji ya jeraha. Au mutakaddiran, au bihaithu tara dama mutakaddiran, au kwa namna ambayo anaiona damu ni yenye kuchafuka. Sawa sawa. Baina sufrati wasawadi, baina ya umanjano na weusi, inakuwa iko kati na kati ya umanjano na weusi. Fahadha in kana fi athnai alhayd, hili likitokea ikiwa ni katikati ya hedhi. Fahadha, jambo hili, in kana fi athnai alhaydhi, ikiwa ni katikati ya hedhi, au muttasilan bihi, au muttasilan bilhaydhi, au likawa ni lenye kuungana na hedhi, qabla tuhri, kabla ya kutaharika, fahuwa haidhun, basi hiyo ni hedhi. Kwa ikiwa mwanamke katika hedhi yake ataona sufra au ataona kudra na ikawa ni katikati ya hedhi, mathalan siku zake za hedhi ni siku sita, siku ya tatu akaona sufra au kudra, in kana fi athnai alhaidhi au muttasilan bihi au muttasilan bilhaidhi, yani siku zake ni sita, lakini ya saba akaona sufra au akaona kudra, Si tumeelewana vizuri? Au muttasilan bilhaidhi, au ni lenye kuungana na hedhi. Anasema fahuwa haidhun, basi hiyo ni hedhi. Si tumeelewana vizuri? Fahuwa haidhun, hiyo ni hedhi. Tathbutu lahu, inathibiti kwa hiyo damu itakayokuwa na hali hiyo, ahkamu alhaidhi, zinathibiti hukumu za hedhi katika damu hiyo. Tathbutu lahu ahkamu alhaidhi, zinathibiti kwa hiyo damu hukumu za hedhi. Sawa, kwa pamoja hapo. Wa in kana ba'da at-tuhri, na ikiwa ni baada ya tahara. Naam, imepatikana lakini ni baada ya tahara, tahara ilishapatikana, kisha baadaye ndiyo mwanamke akaona sufra au akaona kudra. Wa in kana ba'da at-tuhri, na ikiwa ni baada ya tahara, falaysa bihaidhin, hiyo si hedhi. Falaysa bihaidhin, hiyo si hedhi, kwa sababu imepatikana baada at-tuhri, imepatikana baada ya tahara. Liqauli Ummi Atiyata Nusaybah al-Ansariya radiyallahu ta'ala anha, wa qawli Ummu Atiya Nusayba radiyallahu ta'ala anha, anasema kunna, tulikuwa sisi, la na'uddu as-sufrata wal-kudrata ba'da at-tuhri shay'a, tulikuwa hatuhesabu as-sufrata, umanjano, wal-kudrata, na uchafu, ba'da at-tuhri, baada ya tahara, shay'a, tulikuwa hatuhesabu chochote. Maana hawahesabu chochote katika hedhi. Sisi tumeelewana vizuri. Rawahu Abu Dauda, hadithi hii ameipokea Abu Daud bisanadin sahihin wa isnadi sahihi. Wa rawahu aidan al-Bukhari, na ameipokea vile vile al-Imam al-Bukhari biduni qawliha, pasi na kauli yake, kauli ya Ummu Atiya Nusayba al-Ansari aliposema ba'da at-tuhri. Manake yeye hadithi yake imekuja kunna la na'uddu as-sufrata wal-kudrata shay'a, ikaondoka ile lafzi ba'da at-tuhri. Lakini yeye al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala tarjama lahu, ameifanyia tarjama kauli yake hiyo, biqaulihi, kwa kauli yake amelifanyia tarjama hilo kwa kauli yake, babu sufrati wal kudrati, ameandika mlango unaozungumzia umanjano na uchafu, fi ghairi ayami alhaidhi, katika yasiyokuwa masiku ya hedhi. Mlango unaozungumzia umanjano na uchafu katika yasiyokuwa masiku ya hedhi. Qala fi sharhihi Fath al-Bari, amesema katika sharhi yake ambayo ni sharhi ambayo ni Fath al-Bari, Imam Ibn Hajar, sawa, yushiru bidhalika, linaashiriwa au panaashiriwa kwa hilo aliposema babu sufrati wal kudrati fi ghairi ayami alhaidhi, yushiru bidhalika, anaashiria katika hilo, ila jam'i baina hadithi Aisha almutaqaddimi, katika kujumuisha baina ya hadithi ya Aisha iliyotangulia, fi qawliha, katika kauli yake, hatta taraina alqassata albaydaa, mpaka mtakapoona kipande cheupe. Hatta taraina alqassata albaydaa, mpaka mtakapoona kipande cheupe. Wa baina hadithi Ummi Atiyah almadhkuri, na baina ya hadithi ya Nusayba iliyotajwa fil babi, katika mlango, anaashiria bi anna dhalika, ya kwamba hilo, ay hadithi Aisha, ile hadithi ya Aisha, mahmulun, ni yenye kubebwa, ala ma, juu ya pale ambapo, idha ra'ati sufrata, pindi atakapoona umanjano, walkudrata, na uchafu, fi ayami alhaidhi, katika masiku ya hedhi. Ndio mama Aisha akamwambia bakini katika masiku yenu ya ada, hatta taraina alqassata albaydaa, mpaka mtakapoona kipande cheupe. Manake mkiona as-sufra na mkaona al-qudra fi athnai alhaidhi, katikati ya hedhi, basi nyinyi bakini katika masiku yenu ya hedhi, hatta taraina alqassata albaydaa, mpaka pale mtakapoona kipande cheupe. Kwa hivyo hadithi hii ya mama Aisha ni yenye kubebwa alama idha ra'at as-sufrata wal-qudrata fi ayami alhaidhi, katika masiku ya hedhi. Wa amma fi ghairiha, ama ikiwa ameona as-sufrata wal-qudrata fi ghairi ayami alhaidhi, fa'ala ma qalat Ummu Atiya, Basi itakuwa ni kwa yale ambayo ameyasema Ummu Atiya kwamba kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da at-tuhri shay'a, tulikuwa hatuhesabu as-sufra wal qudra ba'da at-tuhri shay'a, hatuhesabu chochote. Sisi tumeelewana vizuri? Naam.
قال رحمه الله تعالى: وحديث عائشة الذي أشار إليه هو ما علقه البخاري جازما به قبل هذا الباب، أن النساء كنا بعثن إليها بالدرجة، أن النساء كنا يبعثن إليها بالدرجة شيء تحتشي به المرأة لتعرف هل بقي من أثر الحيض شيء. فيها الكرسف القطن، فيه الصفرة، فتقول: لا تعجلن حتى ترين القصة البيضاء، والقصة البيضاء ماء أبيض يدفعه الرحم عند انقطاع الحيض.
نعم. قال رحمه الله تعالى: وحديث عائشة، حديث أمام عائشة أم المؤمنين أم عبد الله رضي الله تعالى عنها، الذي أشار إليه ambayo ameiashiria kwayo, huwa ma allaqahu al-Bukhari, ni ile ambayo ameitundika al-Imam al-Bukhari jaziman bihi, kwa kukata kauli kwayo, kabla hadha al-bab, kabla ya mlango huu. Hadithi inasemaje? Anna an-nisaa, hakika wanawake, kunna yab'athna ilaiha bidurja, walikuwa wanawake wakimpelekea Ummul Mu'minina Ummu Abdillah Aisha radhiyallahu ta'ala anha bidurja, walikuwa wakimpelekea kitu kinaitwa ad-durja. Ad-durja maana yake ni nini? Amefafanua hapo katika al-Qausain, katika mabano mawili. Amesema shay'un ni kitu ambacho tahtashi bihi almar'atu, anakiingiza kwacho mwanamke. Tahtashi bihi almar'atu, anakiingiza kwacho mwanamke katika sehemu ya utupu wake. Litaarifa, ili ajue, hal baqiya min athari alhaidhi shay'un, je, pamebakia katika athari ya hedhi chochote? Kwa anakiingiza mwanamke katika tupu yake, lengo ni kujua, je, kuna athari yoyote katika hedhi imebakia. Hivyo vile vitambaa vile ad-durja wakawa wanampelekea Ummul Mu'minina Ummu Abdullah Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Fiha, ndani ya hiyo ad-durja kuna al-kursufu. Fiha al-kursufu, ay fi ad-durjati al-kursufu, ndani ya hiyo ad-durja kuna kitu kinaitwa al-kursufu. Na al-kursufu maana yake ametaja katika al-Qausaini ni al-qutnu, ni pamba. Fihi, ndani ya hiyo al-qutnu, as-sufratu, kuna kuwa na ule umanjano manjano. Umeelewana vizuri? Ndani ya hiyo al-qutnu kuna kuwa na as-sufra, kuna kuwa na umanjano manjano. Fatakulu, kisha mama Aisha anasema, la ta'jalna, msiharakie, hatta taraina alqassata albayda, mpaka pale utakapoona kipande cheupe. Walqassatu albaydau, na alqassatu albaydau ma'un abyadun, ni maji. Ma'un abyadu ni maji meupe, yadfa'uhu arrahimu, yanayotolewa na fuko la uzazi. Ni ma'un abyadu, ni maji meupe, yadfa'uhu arrahimu, yanayotolewa na fuko la uzazi, inda inqita'i alhaidhi, wakati wa kukatika hedhi. Ule wakati wa kukatika hedhi huwa kuna maji meupe yanatokea. Yale maji meupe yanaitwa alqaswatu albaydau. Sasa hicho kipande cheupe hicho ndio hutokea inda inqita'i alhaidhi, wakati wa kukatika. Mama Aisha akamwambia, mkiona sufra hii msitoke katika hedhi mkaenda kujitaharisha, hatta taraina alqassata albayda, msiharakie, subirini mpaka pale mtakapoona kipande cheupe. Na hicho kipande cheupe huwa kinatokea baada inqita'i alhaidhi, kinatoka katika fuko la uzazi. Tumeelewana vizuri? Naam. Allahu a'lam.